Kama kawa kama dawa, Abramani anaendelea na matibabu vilivyo. Kumbuka tu jamaa alipigwa mshale ambao ulikuwa upigwe kwa Ertugrul Bey, lakini kwa sababu ni askari mwadilifu aliweza kujitosa na kamanda wake au bosi wake Ertugrul Bey akabaki kuwa salama, na ule mshale ulimpiga Abramani kifuani kwake na kuweza kuingia sehemu ambayo ni hatari sana, sehemu ya kifua. Kumbuka waliompiga mshale ni maaskari wa Dragos, jamaa ambao unamuona kwenye picha, lakini bado hawajaweza kumgundua, anamjua kama mgonga kengele. Ertugrul Bey ameweza kusimamia matibabu ya Abramani akimwambia kuwa sitaweza kuondoka mpaka nihakikishe kuwa umebaki salama, ulinzi wako, usalama wako, afya yako, matibabu yamekamilika, kwa sababu Ertugrul ameishi na Abramani muda mrefu na amekuwa ni askari mwadilifu pamoja sawa na ndugu yake kabisa. Lakini tunamuona Ertugrul kuwa pia katika yale matibabu anatoa taarifa kuwa kuna kitu kinamshangaza, ni huyu mgonga kengele. Ameanza kumsanukia, ameanza kumuhisi. Anawaagiza maaskari wake kuwa waweze kumfuatilia kwa undani mgonga kengele. Lakini katika kambi ya Wakai hali siyo hali. Tunaona kuwa wa Mongolia, kamanda wa Mongolia unayemuona kwenye picha, unde kamanda mkuu wa kabila la Wamongolia ameweza kuvamia kabila la Wakai, Ertugrul akiwa yuko sokoni kule Sogut, na ameweza kuwakamata na kuweka chini ya ulinzi familia ya Ertugrul kwa ujumla, pamoja na watoto wake na ndugu zake na wake wa maaskari wake pamoja na mama yake tunamjua kama Haimeana unayemuona kwenye picha. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu jamaa bana anataka kuwahoji maswali muhimu na amesema tu hawezi kuwaumiza, lakini wako chini ya ulinzi wake. Kumbuka wanachotaka ni dhahabu. Huyu jamaa wa kabila la kamanda wa Mongolia anayotaka ni dhahabu, sanduku la dhahabu ambalo Ertugrul aliweza kuwazunguka na kuwaibia. Ertugrul kule alikuwa anapata taarifa kuwa kabila lake limeweza kuvamiwa na anawatuma maaskari wake kuwa kawapeni taarifa wa makamanda wa Mongolia kuwa iwapo ataumia mtu hata mmoja ataweza kukata vichwa vao vilivyo. Siku moja itapita vichwa vao vitakuwa vimeshakatwa. Hayo ndio yaliyojiri katika Ertugrul Bey. Hii ni Kiswahili TV, karibu.